Baada ya katazo la serikali kumuhusu anayejiita mtumishi wa Mungu Kiboko ya Wachawi kusitishiwa huduma ya ibada kanisani kwake, hapo jana washirika wa kanisa lake wakiongozwa na wanawake wengi walikuwepo kanisani hapo kwa ajili ya maandamano ya amani ili serikali iwasaidie au imsaidie mtumishi wa Mungu Kiboko ya Wachawi afunguliwe, kwani kupitia yeye wako watu waliokuwa wamepata kazi, wako waliokuwa wanadanga wameacha kudanga. Na hapa nitakuletea moja kati ya mafundisho ambayo Kiboko ya Wachawi amekuwa akifundisha kanisani kwake. Na je, mara baada ya kuyasikia mafundisho hayo utatuambia serikali imemwonea?
Una shanga kiunoni?
Ya, nazo.
Basi hiyo ni siri yako. Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aisha. Hizo shanga umezitoa wapi?
Nimezinunua dukani.
Dukani. Umenunua shilingi ngapi?
2000 mbili.
2000 mbili.
Ya.
Duka la wapi umenunua?
Mbagala.
Mbagala hapa. Umekuja kufuata. Leo ni mara ngapi kwa kanisa?
Kwa kwanza mara ya kwanza.
Ndio kwanza mara ya kwanza. Nini kimekuleta hapa?
Na matatizo ya muda mrefu kama miezi mitatu hivi.
Matatizo gani?
Nikiingiliwa na mwanamume napata maumivu makali sana.
Sio tu kuingiliwa na mwanaume, naona njia yako ya wanawake naziba.
Ya, kweli.
Ni kweli? Na miezi yote miwili hautaki tena hata kusikia mwanaume, kwa sababu mwanaume wewe akijaribu tu kufanya tendo la ndoa na wewe, yani maumivu makali.
Napata maumivu. Ya.
Kwa kadri siku zinavyoenda, njia yako ya wanawake inaziba na itaziba kabisa.
Ndio, naziba.
Ndio maana nimekuuliza hizo shanga ulizinunua wapi, ukasema Mbagala. 2000 mbili. Kwa hiyo kama ziko 7 14,000. Ulikuwa unajua unakuja kwa nani wakati unakuja huko kanisa? Ulikuwa unajua unaenda kwa mtu aina gani?
Kwa mchungaji.
Mchungaji. Ndio maana ni rahisi kwako sana kunidanganya kwamba umenunua shanga Mbagala. Unajua mchungaji anadanganyika kiurahisi, ha? Hizo shanga hujanunua Mbagala. Unamjua Bi Fatuma?
Hapana.
Haumjui?
Ya.
Baisa? Haumjui? Kweli ulikuwa umejiandaa kwenda kuonana na mchungaji. Sikiliza. Hizo shanga hujanunua Mbagala.